Atakufa eh? Mmeingizaje hiyo eh?
Nakufa.
Mmempa uchungu
Akate tamaa ajiue.
akate tamaa ajiue. Ajiue na nini?
Ajue ni sumu.
Hata kwa sumu. Kwa sababu gani? Mbona mambo yake yamenyoka vizuri
Tunamuua.
eh?
Tutamuua.
Mnataka mumuue. Mmeingizaje huo uchungu ndani yake eh? Mmetumia njia gani kuingiza huo uchungu eh? Mmetumia njia gani kuingiza eh? Sema, mmetumia. Mlimtamkia nini ndizi mliompa ili apate uchungu? Mlitamkia maneno gani eh? Ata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 . Alipoandika juu ya daftari,
Nilimwomba aniandikie daftari la mtoto wangu, ndo nikachukua nyota.
ehe, ule mwandiko uliupeleka wapi?
Nilienda kumfanyia kazi huko kwetu,
Okay, kwenu ni wapi eh?
huko juu.
Huko juu. Okay.
Usimtoe,
Ah, na sisi tunafuata huo mwandiko
usimtoe, mimi nitakuwa na hali mbaya kazini.
ni samante
Usimtoe, nakuomba, nakuomba usimtoe.
teneke pekete repremesikitanaza zizozoma.
Napiga na magoti, usimtoe.
Ah. Kwa kupiga magoti ni kwa Yesu,
Mimi nitafukuzwa kazi ukimtoa.
yuko aliyekufa kwa ajili yake.
Natumia nyota yake kufanya kazi.
Huyu aliyekufa kwa ajili yake
Nilienda kusema hata asiongezewe mshahara,
anamjua.
asiongezewe mshahara, abaki hapo hapo.
Ndio ulisema hivi,
Mimi ndo nilisababisha asiongezewe mshahara.
utakula matunda ya kazi yako.
Usimtoe.
Nasema
Mimi unajua napokea shilingi ngapi?
shingapi sasa?
Nakaribia milioni 2.
Ah.
Lakini yeye ana mshahara mdogo kuliko watu wote ofisini.
Fungu la kumi unapelekaga wapi? Fungu lako la kumi unapelekaga wapi?
Napelekaga kwetu.
Kwenu eh? Sasa huyu analetaga kwetu eh? Sasa twende uwanjani na ipige hiyo madhabahu ya kwenu kwa jina la Yesu, na ipige hiyo madhabahu ya kwenu.
Kuna watu wengi kwetu wananisaidia mi kuwepo hapa,
Leo wote wanapigwa
hawaondoki po kwa ajili ya sababu huyu kwanza, huyu sitaki, hataki kabisa kabisa.
kwa sababu gani? Kwa hiyo unatumia uwezo wake
Yaani naona akili huyo, mi natumia akili zake.
milioni 2 unazikunja tu,
Mimi yeye anapokea kidogo sana, lakini mimi natembeleaga nyota yake ofisini, anafanya kazi sana, lakini hamna mtu anamuona.
alafu wewe unazikunja. Hey, leo Yesu amemuona,
Usimtoe,
leo Yesu amemuona.
usimtoe, nakuomba usimtoe, usimtoe, nakuomba, nakuza kazi.
Ah, sio mimi ninayemtoa, ni Yesu yuko kazini, anarudisha. Ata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 . Uliyakoroga uyanywe mwenyewe.
Aolewe na mdogo wangu.
Ah, we ni wifi
Mimi wifi yake,
Awaka mwana
sitaki aolewe na mdogo wangu.
eh. Kwa hiyo ukafanya nini sasa eh?
Si ni wifi yangu.
Ndio mnabadili badili tarehe.
Si ndo mimi niliyepanga tarehe ivushwe mbele.
Okay, leo umenaswa
Mimi ndo niliyesababisha.
wifi,
Mimi wifi yake sitaki aolewe.
umenaswa wifi, umenaswa.
Anambadilisha sana mdogo wangu.
Kwani ulikuwa unamtumiaje mdogo wako?
Mdogo wangu sinamchuna tu, kila kitu namwambia ananifanyia. Sasa huyu anataka mdogo wangu asifanye maendeleo.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingi anamkataza, anamwambia tufanye hivi, mimi sitaki.
Jamani huyu. Kwa hiyo ukafanya nini sasa?
Nikasogeza tarehe mbele ili niweze kumfunga asiolewe.
Okay. Ama kamosa katata. Leo ipi kamatwa?
Usiniaibishe bana, mimi ni wife yake,
Nasema ni saa ya kuaibika kwako. Moto pite. Moto pite.
sitaki aolewe na mdogo wangu.
Moto pite wifi. Moto pite wifi. Nachoma. Nachoma.
Tuna siri sana kubwa nyumbani kwetu.
Atatatatatatatata.
Huyu atakuja kuitoboa hiyo siri.
Ni saka mosoko.
Hatutaki, hatutaki aingie kwenye boma letu, atavuruga vitu,
Moto pite. Amekuja kwa kusudi sasa. Yes.
ataharibu kila kitu kwenye nyumba yetu.
Nasema amekuja kwa kusudi.
Hatumtaki kwetu, anaharibu kila kitu.
Moto unapita. Mungu anamtaka. Na ameletwa na Mungu.
Atakuja, atafanya maombi, kila kitu kitaharibika.
Si ndio?
Hatutaki aingie kwenye hilo boma, tutampata ajali afe.
Ni Samantha. Mungu anataka.
Unajua tutampa ajali ili tu asiolewe.
Nika mosakata. Hakuna ajali itakayotokea wala chochote. Kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa.
Nilisikia anatafuta kazi,
Ehe, ukafanyaje?
najua akienda da kakaangu atabadilisha tarehe, hata ikata ile niliyoisema.
Ni Samantha
Kwa hiyo ninapambana asiondoke,
kupata kazi. Oh my God. Mbona kazi ipo tayari?
napambana asiondoke, asiende kule, ataharibu kila kitu nilichokifanya.
Rima kati. Mbona kazi iko tayari? Ni Samantha. Tono mongo sakata. Hata kabla hajaenda tunaanza kuharibu sasa.
Yaani ninapambana, unajua ninapambana, yaani napambana asitoe mguu hapa,
Yeah. Nakupa malaika mmoja tu wa kukushughulikia.
asitoe mguu hapa, ataenda kuharibu kila kitu. Unajua akija kwetu ataharibu kila kitu.
Ni Samantha. Tono mokondeleza.
Yaani sijui hata mdogo wangu amemtolea wapi.
Mokotani. Amemtolea mbinguni.
Na mdogo wangu anampenda, tumemwambia kila kitu lakini hatusikilizi.
No soko. Nika mokotatata.
Anampenda sana huyu dada.
Hii ni ishu ya mbinguni.
Yaani unajua kila kitu tumemwambia huyu dada ana tabia chafu, ni malaya, ni kila kitu, lakini mdogo wangu anisikilizi. Nimemwambia tu amwache.
Ni shakapo.
Kwa nini anisikilizi mimi dada yake? Huyu msichana atakuja kutuharibia kila kitu hapa nyumbani kwetu.
Ni Samantha. Kuanzia leo naondoa hayo maneno.
Ile kanga niliyompa kwenye pete, ile kanga niliyompa, ile kanga niliyompa, ile kitu, ile kanga niliyompa kwenye pete, ile kanga niliyompa ina kitu.
Ilikuwa na nini ese? Kitu gani? Uliweka kitu gani?
Nika dawa nilipeleka kwa mganga wangu
Lengo hiyo dawa ifanye nini?
imfarakanishe na kaka yangu. Ile kanga niliyompa
Sasa kwa nini haijamfarakanisha mpaka sasa?
sasa alijifanya anaileta kuiombea, aliileta, afu sijui ndo uliiombea.
Alileta. Moto pite.
Ile kanga ina kitu.
Moto pite. Kwa hiyo kitu hola
Jamani, msimfanye mtoto mistake aje kwetu.
ni sakamantata.
Unafikiria na mimi ndo ninabadilisha tarehe kila siku za harusi.
Nasema niko moko sakatatata. Rimokoto no moko sakata.
Namchunga ofisini, muulize, namwangaliaga kila kitu anachokifanya.
Mko ofisi moja?
Sinafanya naye kazi na nimemwekea vikwazo vingi.
Ah. Okay. Kumbe unafanya naye kazi.
Nikwambie siri, natembea na bosi, usiseme,
Unatembea na bosi. Kwa hiyo
usiseme, lakini
unasababisha nini kwa bosi?
huyo msichana haongezewi mshahara,
Ni wewe una nani?
sinamchonganisha.
Okay.
Usimwambie mtu natembea na bosi.
Moto pite.
Moto upite.
Hapana, usiwaambie watu.
Moto upite. Moto upite.
Lakini yaani mimi nasikilizwa. Yaani bosi hamna kitu anapindua kwangu.
Moto upite. Moto upite.
Mimi sina tabia na bosi.
Na kufarakanisha na bosi. Sai.
Sijui kitu chochote pale ofisini, lakini mimi kinachoniweka ni kwa sababu natembea naye. Usiwaambie watu.
Leo nakufarakanisha naye.
Usiwaambie watu.
Nasema na
Hapa nafanya mpango.
Mungu ameona.
Ninunuliwe gari, bosi ana mahela. Acha kabisa, yani hata nataka anunulie gari lingine ili nalo nimeshalichoka. Simpendi.
Nasema Mungu anampenda.
Kwa nini amekuja kwenye boma letu?
Ni zamakatu.
Ataharibu kila kitu. Unajua kila kitu. Tuna mambo yetu mengi pale.
Nini fikiwe ndio umemtafutia kaka yake? Ilikuwaje?
Si kakaangu tu, sio alikutana naye wapi? Eti siku akaniambia nakuja kumtambulisha msichana wako. Nikamwambia ni nani? Akaniambia Rose. Nikamwambia Rose gani? Akaambia Rose si wewe unaifanya naye kazi. Nilishangaa.
Kwa nini usipike sasa mapema?
Yaani
mpaka kimechanganyia sasa.
Sasa si nilijua tu haitakuwa. Nilijua tu kakangu mimi akiondoka kwenda da hatamkumbuka tena. Nashangaa amerudije tena kumvalisha pete. Na mimi nilikuwa simtaki na simtaki. Sitaki hapo.
Mbingu inataka moyo.
Msichana aking'olewa kwetu atafanya vitu vingi tofauti. Alafu anamsaidia kakangu sana. Anamwombea mpaka kipindi alifungia kakangu ili apate kazi aliyopata. Na kwa sababu alifunga hapo tu ndo namshukuru, lakini simtaki.
Unataka uendelee kumchuna kaka?
Mimi nataka tu kakangu ananisikiliza. Yaani hamna kitu nasema afanye.
Kwa sasa hivi nakufarakanisha na bosi, na kufarakanisha na
Sasa bosi, jamani, usinitoe kwa bosi. Yaani nitoe kwa msichana
ni samanto,
afanye anachotaka.
ni somokota,
Nitoe kwa msichana afanye anachotaka.
ni kamosa,
Unajua bosi ndo maisha yangu.
ni sokopota.
Mimi mwenyewe nimeolewa, nikwambie siri.
Na bosi
Bosi si wa ofisini.
na yupo wa nyumbani.
Nimeolewa. Ila mume wangu hasemi chochote juu yangu. Nimemfunga mpaka akoi wala hemi.
Nasema moto upite. Yes.
Usinitoe.
Kila mtu atavuna alichopanda. Leo ni siku ya haki za watu kupewa.
Huyo msichana, huyo msichana jamani, mimi namchukia.
Kila mwenye haki atapewa haki yake kwa jina la Yesu.
Huyo msichana.
Yes, Mungu mwenye haki. Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Shalom, shalom.
Tunamshukuru Mungu tena kwa kipindi kingine hiki cha kukaa uweponi. Tuko hapa Dongobesh, na kutoka huku Dongobesh bado tunaweza tukaruka moja kwa moja hapo Arusha kwenye redio yetu 97.3 pamoja na kwenye Shalom Fire Online TV, YouTube na Facebook. Shalom, shalom.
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 Mungu ni mwema, ametupa nafasi nyingine tena. Leo ni siku ya maswali na majibu. Lakini kabla ya maswali na majibu, tumeona hapo kipindi cha Amenaswa.
Amen.
Amenaswa.
Yesu
Unaelewa amenaswa?
amenaswa.
Tuko pamoja na askofu wetu hapa. Unaitwa nani tena? Lile jina la mwisho nashindwa kulitaja kabisa.
Askofu Matthew Jacob Saud. Saud. Ndio hili jina.
Sult.
Yahya.
Yes. Ehe. Na hapa pembeni yupo
Judith N. Mgaya.
Judith Mgaya. Ehe.
Nancy Masawe.
Nancy Masawe. Hiki ni kikosi kamili ambacho tuko nacho hapa kwa ajili ya kujibu maswali ya watu na kujadili mambo mbalimbali katika kipindi hiki cha Kukaa Uweponi. Tumeona hapa kuna dada nilikuwa ninamwombea, lakini wakati nimeanza kwanza aliniambia yeye hahitaji kuombewa, hana shida, wenzake ndio waombewe. Lakini ndani nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia sio yeye anaongea. Hiyo sio yeye. Kuna nguvu nyingine inamsukuma ndani yake. Basi nikamwambia njoo tuombe tu. Basi wakati tumeanza kuomba, ghafla tukasikia mtu mwingine anaongea ndani yake kwamba huyu tulitaka kumuua. Lengo letu lilikuwa ni kumuua. Lengo letu lilikuwa ni kumuua. Sasa tumeingiza kukata tamaa, uchungu ndani yake ili tu ajimalize. Akaeleza hali ambayo anajisikia ndani. Kumbe kuna mtu anaweza akafika mahali anawaza vitu vigumu, ametulia tu.
Ndio.
Tena ni juzi tu nimesikia taarifa moja, kuna mmoja wanasema oh, maisha yalikuwa magumu, hali ngumu ya uchumi, akafika mahali akajinyonga. Tunasikia matukio kama haya yanatokea mara kwa mara. Lakini kwa hapa ni binti tu ametoka kazini kufika pale anasema wala sihitaji kuombewa, lakini kumbe ndani yake amebeba vitu vizito. Na hiyo hali kutokana na mahojiano haya na haya wasio na damu na nyama tunawaita, walisema mwenzake alimpa tu ndizi.
Ndizi.
Ndizi umekula tu cha kawaida, lakini kumbe ndizi kuna roho nyuma yake. Sasa vikaanza kumsukuma yule, yani anajikatia tamaa. Tukio ni rahisi tu kwamba sijui kuna mambo fulani kazini, mpandishi mshahara, vitu vya namna nyingi tumevisikia hapa, vifungo, lakini nyuma yake ziko roho ambazo ndio zinamkandamiza huyu.
Ndio. Vifungo hivyo. Roho.
Unaona? Hapa tunasikia anasema tunataka, ana mchumba wake lakini wanataka kuvuruga. Lakini hizo roho hazikuja tu hivi hivi, kuna mtu alisababisha.
Ndio.
Hatuhitaji kugombana naye, lakini unaweza ukawa na mtu ndio msababishaji. Tunaona pia amechumbiwa, lakini katika kuchumbiwa kwake kuna wifi. Wifi pale anaona da, huyu akija atambadilisha mawazo mume wangu. Sasa kilichotokea siku na zile zawadi za kanga kanga, kanga moja ikasemewa huko maneno ili ukivaa
Ndio. Ndio. Huwa tunafuta.
tu ina. Sasa bahati nzuri kama unavyosema mtumishi kwamba huwa tunafuta, aliileta, yani aliongozwa tuna Mungu, usivae hivi vyote, peleka mtumishi akaombee. Akazileta, nikawa nimeombea basi. Sasa hapa wanalalamika, wanasema tulikuwa na mpango huu mmeutibua, tulikuwa na hivi mmevuruga. Unaona?
Lakini mtumishi hizo kanga alikuwa bado hajazivaa wakati alizoleta kwa
Wakati tu wa uchumba wamekuja kujitambulisha, akachukua vile walivyovileta, akasikia hiyo kanga ilete madhabahuni iombewe. Basi tukaifanyia maombi. Sasa sijui aliondoka nayo au nini, lakini wanasema mwanzoni kabisa, na bado ndoa haijafungwa. Sasa zikiwa katika process hizo, kuna vitu vinafanyika. Kumbe upande wa mwanaume kuna wifi, hataki huyu aje. Kwa hiyo unakuta mambo yanakwama, mambo hayaendi, lakini kumbe nyuma yake kuna roho ambazo zinashambulia hivi vitu.
Lakini mtumishi, unawashauri nini wale watu ambao wanaletewa zawadi alafu wanazitumia pasipo kuziombea?
Sasa ndio hapa tunajifunza kitu kwamba sio kila kitu unakipokea tu unakitumia. Jana mchungaji ulikuwa kufungisha ndoa.
Ndoa.
Hebu tuambie misukosuko ya vijana wanapokaribia kuoana. Kuna misukosuko ya aina mbili. Maana ni familia mbili zinaungana. Sasa kuna ulimwengu wa roho huwa unajichanganya hapo.
Ndio.
Unaweza ukawa unang'ang'aniza kitu kifanyike ili kusudi la Mungu lisitimie, na wakati mwingine yanang'ang'aniza kusudi lisitokee, maana kuna kusudi la Mungu ndani yake.
Ndio.
Mambo kama hayo mnapofungisha ndoa na nini, kabla ndoa haijafanyika, hivi vituko huwa mnakutana navyo.
Ndio, lazima kuna vituko vipo. Ndio maana tunasema hivi, Mithali 16 mstari wa 4. Mkabidhi Bwana kazi zako, mawazo yako yatathibitika.
Yeah.
Pasipo kumkabidhi Bwana kila kitu, kama vile ambavyo watumishi wa Mungu ni wanadamu na washetani nao ni wanadamu,
Wanatumiwa.
wanatumiwa mtu kabisa tu wapo.
Nako kuna maaskofu wa shetani.
Mtu akitumiwa na Mungu ni chombo kizuri, lakini akitumiwa na shetani
Yeah. Yeah, ni hatari.
ni hatari, kwa sababu Yohana 10:10 Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje, aharibu.
Yeah. Na kuchi na kuharibu.
Lakini Yesu alikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Tena tena. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unategemea watu wenye mwili ili cooperate.
Ndio, ndio
Mungu anatutegemea sisi watu waokoke, watu waponye magonjwa.
sana. Amen
Na shetani anategemea watu wake, wachawi na watu mbalimbali.
kabisa.
Na unakuta anaibuka mtu tu analazimishia jambo, lakini kumbe nyuma yake iko nguvu fulani. Kuna neno hapa mchungaji amesema, hii Mithali 16.
4, mkabidhi Bwana kazi zako, mawazo yako yatathibitika, kwa sababu inaanza na mstari wa kwanza hadi huo wa 4. Wa kwanza unasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Ni amani. Jawabu. Kwa hiyo ukiwa unaandaa umkabidhi Bwana, sio umepanga mipango yako hapo unataka Bwana abariki.
Ndio. Hapana.
Kumbe maandalizi hapo, purukushani, jamani, twende tukachumbie tukafanye nini. Katika maandalizi hayo, hizo njia Bwana hebu ziangalie, chunguza. Huyu mtoto anataka kwenda kuolewa, aende asiende?
Ndio.
Ni Mungu anaulizwa hapa.
Ndio.
Hii jambo linataka kufanyika hivi. Kwa hiyo ni vizuri sana katika mambo yote kumkabidhi Bwana. Unasemaje Judith?
Nina swali kwa mchungaji kwamba mzazi ana sehemu gani au mchango gani katika hao watoto wanaoenda kuolewa au kuoa au kuolewa? Wazazi wa pande mbili wana mchango gani katika hilo kabla ya hiyo?
Huwa mnawasikiliza wazazi maoni yao au mnasema huyu mtoto wa kanisa?
Iko hivi. Daudi jana ulihubiri uwanjani, alikuwa kijana mdogo amebeba nguvu za Mungu wakati Israel wamekata tamaa, kuna jitu Goliati. Lakini kwa kuwa ndani ya moyo wake yuko na Mungu. Sasa wakati ana mwanae Sulemani anasema, mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali.
Mm.
Kwa hiyo si tu ni wazazi, lakini sasa wana imani gani?
Mm.
Hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inapofikia swala hilo, kwanza wewe ujihoji, huyu baba yangu au mama yangu,
We mwenyewe. Ndio.
Mm.
maana kuna sehemu nyingine Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia mtoto, anasema imani iliyotoka kwa bibi yako Eunike, najua na kwako ipo.
Loisi na mama yako Eunike. Ndio.
Kwa hiyo wazazi ni sehemu kubwa sana ya kupitisha mabaya au kupitisha
mazuri, mema.
Mazuri.
Kwa hiyo wewe chunguza huyo baba yako Mungu gani.
Ndio.
Maana Gideon aliambiwa piga huyo Mungu wa baba yako.
Ndio.
Ili tufanye kazi vizuri na mimi. Lakini kuna wengine Daudi anamwambia mjue Mungu wa baba yako. Mjue Mungu wa baba yako.
Ndio.
Mjue Mungu wa baba yako.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kuna kitu cha muhimu sana ambacho tumejifunza. Kuna kitu cha muhimu ambacho tumejifunza.
Kwa hiyo
Yes. Yes.
Yes.
Okay. Kwa hiyo tumeona hapo jinsi ambavyo kuwaangalia wazazi wako, na nafikiri huwa pia kuchunguza huyu mtoto anatoka kwenye ukoo gani, kwenye familia gani ni muhimu. Lengo sio kumkataa, lakini ni miungu gani imebebwa, ili tahadhari tokee mapema. Kwa kweli hapo mchungaji umetufungua sana sana kwa ajili ya wanaooa na kuolewa, kwamba ni vizuri kile kipindi cha uchumba chunguza mpaka wazazi wa huyu mtu, tabia za huyu mtu,
Ndio.
yukoje. Kulikuwa yule binti jana nilikuonyesha hapo, alikuwa ameenda kwa mchungaji pale kwamba tunataka kufungisha, lakini akasema ni vizuri uende kwanza kuwaona wazazi, kwani Mwanza.
Ndio.
Lakini walienda na wakaikuta familia huko na wakakuta taratibu zao, mambo yao. Sasa walipopita kule na kijana akakubaliana na mazingira yale, ndio kanisa likaendelea na hatua zingine. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sana kuchunguza familia na koo, ili unapoingia kwenye huo ukoo uwe unajua umejipanga vizuri sana. Amen.
Amen.
Jibu lako limejibiwa juzi.
Labda nina kigugumizi kidogo.
Ninakuja.
So baba amesema kwamba uchunguze pia huyo mzazi wako ana Mungu gani. Lakini nafikiri kwa kizazi cha nyuma, wakati hiki kizazi cha sasa hivi na cha nyuma ni tofauti. Nafikiri wote sasa hivi ni kizazi cha utandawazi au utandawazi.
Ehe.
So hiyo kizazi cha sasa hivi ni cha utandawazi sana. Yaani ni vile vitu vya kukopi na kupesti.
.com.
Sasa mzazi anaweza akawa na huyo Mungu ambao ni Mungu wa kweli. Lakini mtoto kwa sababu tayari ameshaona hiyo kizazi ya kukopi na kupesti, anaona ni kama anapotezewa muda na huyo mzazi. Ni nini kinaweza kikamkuta huyo mtoto endapo atakaidi yamkini maono ya mzazi wake ambao ni amemshika Mungu wa kweli?
Mimi nafikiri mchungaji kile ulichokisema, Daudi alimwambia nani? Suleiman, mjue Mungu wa baba yako, unaona, ili ufanikiwe. Lakini Suleiman tunaona baadaye alikoroga mambo ya Mungu wa baba yake, yakampata yaliyompata, mpaka akajikuta amewabeba wanawake ambao hawakustahili, wakamvuruga akili mbele ya safari. Kwa hiyo kama Suleiman angeazingatia maagizo aliyopewa na Daudi ya kumjua Mungu Wa baba yake, asingefika pale alipofika mpaka akaanza kusema kila kitu ni ubatili, yote ni ubatili na kujilisha upepo. Ya, anaanza kujuta baadaye, lakini hakuyashika yale baba aliyomwagiza.
Amen.
Ya.
Nimeelewa sasa.
Umeelewa sio?
Ndio baba.
Alipoteza historia yote nzuri.
Yeah.
Alikuwa ni mtu mwenye hekima ya kushangaza, maarifa ya kushangaza, lakini Biblia inasema usigeuke mkono wa kushoto wala wa kuume.
Sana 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 sana.
Unatakiwa
Nyoka.
Okay.
unyooke siku zote.
Yeah. Basi kwa hiyo amenaswa yetu imesikika namna hiyo, na nafikiri watu wamepata kitu. Hasa nimependa lile neno ambalo askofu hapa ametupa ya Mithali 16:4.
Ndio.
Kabidhi Bwana njia zako na yeye atafanya.
Amen. Amen.
Basi leo tuna maswali na majibu hapa. Nafikiri tuna dakika za kutosha kabisa ambazo tumepewa kwa ajili ya kuangalia. Huwa napenda maswali na majibu, maana inaonyesha jinsi ambavyo watu wanatufuatilia, na inawezekana ni wengi wana maswali kama haya. Maana kanisani unakuta tu ni injili tunahubiriwa, unahubiriwa, lakini maswali yanaulizwa, maswali watu wanajiuliza kimoyomoyo na kujijibu wenyewe.
Amen.
Okay. Kuna swali la kwanza. Huyu anasema shalom shalom. Naitwa Charles kutoka Meru. Nini maana ya kupatiliza? Kupatiliza. Amelikuta neno linasema kupatiliza. Ibidi nifuatilie kwenye Biblia neno kupatiliza liko sehemu gani na sehemu gani.
Sawa kabisa.
Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5 naona Biblia inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Napatiliza. Sasa huyu anauliza kupatiliza maana yake nini? Haya, tunaona Waebrania 10:30, napo kuna kifungu kinachozungumza swala la kupatiliza. Mungu huyu anasema nawapatiliza. Waebrania 10:30 neno linasema maana twamjua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Hapa tumeona Mungu anapatiliza, lakini kuna sisi pia tunatakiwa kupatiliza. Wakorinto wa pili 10:6. Wakorinto wa pili 10:6. Tutajua kupatiliza leo. Najua wengi wanaisoma Biblia na wanakutana na misamiati migumu, wanaimeza hivyo hivyo, haelewi maana yake ni nini. Wakorinto wa pili 10:6 anasema hivi, tukianzia mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unasemaje askofu?
Yeah.
Ili neno kupatiliza jinsi lilipokuja nilikuwa nalifuatilia, linaonekana kupatiliza ni kupigwa au kuadhibu, na hii kazi inafanywa katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Tunaona Mungu anapatiliza, yani anapiga Analipiza kisasi kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Unaona, kapatilizwa na Mungu. Kupatilizwa na Mungu. Mungu anapiga kupatiliza. Kama tulivyoona Waebrania anasema nitapatiliza. Kutoka anasema yalifanywa nitapatiliza mpaka kizazi kingine. Alafu kupatiliza nyingine ni sisi tumepewa mamlaka ya kupatiliza, yani kulipa kisasi. Huwa mara nyingi kuna watu unasikia roho ya visasi, tujifunike na roho ya kisasi. Mimi nawaambiaga watu hizo ni hofu zenu. Sisi ndio watu wa kulipa kisasi kwa shetani.
Ndio. Yeah.
Vitu alivyotufanya, ametunyanyasa sana, amechukua vitu vingi sana. Na ndio maana hapa ukisoma hiyo kupatiliza, Mungu anashughulikia. Si umefanya maovu, sasa anakupa malipo yake. Ndio kunaitwa kupatiliza.
Sawa.
Lakini hata sisi tunatakiwa kumpatiliza shetani. Sawa sawa na hili neno anasema tukiangusha mawazo kila kinachoinuka kinyume na juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, uasi wa kila namna ambao shetani ameufanya kwenye maisha yetu. Lakini hatuwezi tukapatiliza mpaka hii sentensi imetimia, kutii kwenu kutakapotimia.
Kwenu kutakapotimia.
Maana wengine wanataka kumpinga shetani lakini si watiifu kwa Mungu. Kiona Yakobo mlango wa 4 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Shetani.
Amen.
Amen.
Kwa nini mtu anaweza akapiga maombi, amepiga, anarudi nyumbani naye anapigwa? Kwa Mungu hakuna piga ni kupige. Sisi ni washindi na zaidi ya washindi.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Ukiona unapiga afu unapigwa. Mfano tumetoka kwenye mkutano Dongobesh, tunarudi hoi nyumbani, tunasema wachawi wa Dongobesh wakali. Ujue kuna mahali tumechemka. Ni lazima tupige turudi na nyara. Tumeteka nyara, tunarudi na ushindi.
Amen. Yeah.
Amen. Amen.
Sasa kitu kinachosababisha watu iwepo piga ni kupige, eti naye shetani anakupatiliza na wewe unampatiliza. Sisi ndio wakupatiliza. Ni kinachosababisha hiyo ni kutii, kutii. Kutii kwenu kutakapotimia. Kumbe vita ya kiroho ni lazima ianzishwe rohoni.
Yeah.
Sana.
Mungu akwambie kitu na wewe ufanye. Ukikurupuka tu hivi hivi utapigwa.
Utapigwa.
Kwa hiyo ni vizuri kwenda kwa uongozi wa Roho Mtakatifu atuongoze, tutajikuta tunambamiza shetani kila kona.
Amen.
Kabisa. Amen.
Amen.
Tukimtokezea huku tunapiga, tunapiga. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Nafikiri hilo neno kupatiliza limeeleweka vizuri.
Amen.
Imeeleweka kabisa.
Swali jingine la pili anasema mtumishi, kwa kweli unachokisema nakielewa. Nina mambo nayapitia hapa nyumbani, nimekataliwa kwa sababu ya kuchelewa kupata mtoto. Unawaambiaje hawa wanaomkata, labda wameoana kwenye ndoa, mtoto hajapatikana, mume anamwacha mke, anataka akafanye mambo mengine huko, wenyewe wanataka mtoto. Unasemaje kuhusu ndoa hizi?
Asante, naomba tusome Warumi mlango ule wa 4 mstari wa 18 hadi 22.
Rumi 4:18 hadi 22.
Ndio.
Inasema hivi: naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki.
Amen.
Mm.
Unaona?
Amen.
Sasa nachotaka kusema, Ibrahim ni baba wa imani.
Amen.
Amen.
Ndoa ni agizo la Mungu. Na katika Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 28, Biblia inasema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwani ni nani anayeleta uzazi? Si ni Mungu?
Ni Mungu ya.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumtegemea Mungu, maana ahadi zote za Mungu zinatimia.
Amen.
Ibrahim miaka 100 na Sara miaka 90. Kibinadamu, hata kuna wakati Sara alikata tamaa akamwambia Ibrahim, uzae na Hajiri mzee, tumekongoroka.
Tuchukue njia mbadala.
Njia mbadala. Na Mungu hataki hiyo. Mungu akamwambia Ibrahim, atakaye kurithi atatoka katika viuno vyako. Kwa hiyo anayeuliza swali la namna hiyo, na isitoshe katika Ayubu mlango wa 42 mstari wa kwanza na wa pili, Ayubu akamjibu Bwana, najua ya kuwa waweza mambo yote, yote.
Yote.
Hallelujah.
Amen.
Mm.
Yote ni yote, na ya kuwa makusudi yako
Mm. Mm.
Hayawezi
hayawezi kuzuilika.
Amen.
kuzuilika.
Sasa ahadi za Mungu zinatimia na Mungu anafanya kwa wakati wake. Labda kwa kifupi, watumishi wa Mungu mnaotusikiliza, ni hivyo.
Yeah. Basi kwa kweli mchungaji umejibu vizuri sana kwamba huyu anasema ametelekezwa kwa sababu tu hazai. Kwa hiyo labda kuna mtu mwingine ambaye anapitia changamoto kama hiyo, haya ndiyo maneno ya kusimama nayo.
Amen.
Hata katika maombi mweleze Mungu wako, anaweza akaibadilisha roho ya huyo mwenzako. Kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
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 Labda naomba niongezee kidogo hapo mchungaji alichosema, kwa sababu nina kwa ufahamu wangu kidogo ni kwamba ndoa ni taasisi.
Amen.
Yeye amesema ametelekezwa, sijui. Ndoa ni taasisi ambayo inajengwa na watu wawili, ambapo katika hilo ambalo imani, wakati mnasubiri Mungu afanye, hampaswi kwenye hiyo taasisi yenu ambayo ni watu wawili wanajenga, aingie mtu yoyote akwambia ametelekezwa. Yaani ni taasisi inayojengwa na watu wawili, mke na mume. Swala la mtoto, wakati tunamsubiri Mungu afanye, ni sisi wawili tunatakiwa kuijenga. Tukae kwa Mungu, twende kwa Mungu kwa pamoja, kwa kunia mamoja, kwamba Mungu umetuleta ukatuambia tuzae tuongezeke, na wewe ndiye unayetupa watoto. Lakini akitokea mtu mwingine wa pembeni ana uwezo wa kubomoa hiyo taasisi, na hata kama mtampata huyo mtoto haitakuwa na baraka, kwa sababu tayari maneno yameshaingia kubomoa hiyo taasisi.
Amen.
So kinachotakiwa wao kwanza wawili ambao walikubaliana kama taasisi kujenga taasisi yao washikamane, ili changamoto yoyote iwe ya mtoto iwe ya mambo mengine waweze kuisolve kwa pamoja.
Amen.
Yaani ningetamani iwe hivyo.
Amen.
Huyo jamaa aliyeuliza aanze kurudi kwanza kwamba taasisi yake baada ya yeye kuoana na mke wake au kuolewa, ndio hilo tatizo sasa la mtoto likaja, wao wamejishikaje? Kwa sababu anayetoa mtoto na mali na kila kitu ni Mungu.
Ndio.
So mtu mwingine hawezi kuja aseme aingii.
Mm.
Hivyo ajisikie tu kwamba arekebishe taasisi yake. Amen.
Sawa kabisa. Na huyu inaonekana ni mwanamke, anasema nimekataliwa kwa sababu ya kuchelewa kupata mtoto.
Amen.
Na pia ningependa kumshauri kama jinsi ulivyosema, hii kitu ni cha watu wawili.
Yeah.
Lakini pia sasa kama amekataliwa bado ana uwezo, asikate tamaa. Kwa Mungu level yoyote ya jaribu kuna uwezekano wa kufikia kwenye kusudi.
Mm. Mm.
Aendelee kuomba. Nakumbuka Mama mmoja alikuja kabla sijaenda nani Marekani, alikuwa amekosa, ameachwa kabisa. Tena mume wake alikuwa wa dini nyingine, amemwacha kabisa. Akaja pale kanisani na hitaji lake lilikuwa ni hii, kumbe alikuwa amefungwa sana. Basi baada ya kumwombea na kuomba, yani kibali kikapatikana kurudiana na mume wake, na waliporudiana kapata mtoto. Nakumbuka nikiwa Marekani alinitumia message akasema nashukuru, alikuwa anatoa shukrani kanisani, anasema nashukuru tuliomba pamoja na mtumishi Asajile, leo nina mtoto hapa.
Amen.
Mimi nikawa naisikilizia na mimi kwenye redio.
Amen.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana.
Amen.
Mama, usikate tamaa, endelea. Kama yamemshinda mwenzako, wewe endelea. Mungu ana uwezo wa kumrejesha na jambo likatendeka.
Amen.
Mwingine swali anasema, je, ni dhambi kununua vitu vinavyopigwa mnada? Ni dhambi kununua vitu vinavyopigwa mnada? Wale jamaa wamekuja, hujalipa deni, vimechukuliwa, ghafla ukavikuta mnadani hapo. Jude unasema
Moise ana maswali.
Kama uliwahi kufilisiwa hapa Machungwa.
Biblia inasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Yeah.
Yaani hapo ni amani ya Kristo ndani yako, kwa sababu hata hivyo vilivyopelekwa dukani huwezi jua, labda huyo aliyevileta dukani aliviona vinapigwa mnada akavileta dukani. Kwa hiyo wewe ukafika hapo ukaona tu niko dukani, kumbe nimenunua vitu ambavyo vilipigwa mnada, muuza duka amevichukua kwa bei rahisi akavileta dukani. Kwa hiyo amani ya Kristo tu ndio hapo iamue.
Sawa sawa, kama jinsi ilivyosema Warumi 8:14 inasema hivi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Na Yesu kabla hajaondoka alisema huyo Roho atawajulisha kweli yote,
Yote
Mm.
atajua haki ni ipi, hukumu ni ipi. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wa Mungu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Vitu vinavyopigwa mnada inaweza kwanza, wakati mwingine Biblia zinasema atatikisa vya mataifa vije.
Mm.
Inaweza mtu nyumba ukashangaa inauzwa, kumbe ni Mungu ametumia njia hiyo ipatikane kwake.
ili uje uokote.
Na wengine ni azuruma, ukikurupukia kuchukua utachukua, utajikuta umebeba laana. Tuangalie hata mitumba ingine inatoka, zamani walikuwa wanasema kafa Ulaya.
Wala.
Sasa huwezi ukajua hii nani alikufa nani, lakini saa nyingine unachagua nguo unakuta inakataa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maswali kama hilo, ongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hakuna dhambi, lakini enenda kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na swali nyingine anasema, shalom mtumishi, naomba unikumbushe zile hatua muhimu za maombi za kuchukua wakati wa maombi. Kuna somo nilifundisha Morning Glory, nafikiri ameona nimsaidie kidogo hapa. Okay, nitarudia kwa haraka kidogo.
Amen.
Nilisema wakati wa kuomba kuna mambo fulani ambayo unaweza ukachukua au ukafanyia kazi. Mojawapo wakati mwingine ni kukaa kimya.
Sawa.
Na unakuta watu wamezoea tu ni kuomba tu, kupiga kupiga, lakini hajui kuna wakati mwingine unatulia, unakaa kimya.
Kaa kimya, nyamaza kimya mbele za Bwana.
Nyamaza kimya mbele za Bwana, na Mungu anaongea na wewe, sio wewe tu kuongea. Pia niliwafundisha kwamba kuna wakati mwingine unatakiwa tu umwabudu Mungu. Uko kwenye maombi, lakini unaanza kuabudu. Na kuabudu ni kumtukuza Mungu, kuelezea ukuu wake.
Yo.
Na nikasema wakati mwingine unatakiwa kukiri. Kuna saa unaanza kusikia hatia juu ya mambo fulani fulani, unaanza kuconfess, kukiri, kuomba rehema, Kwa chochote kile unachoona kwamba hapa kuna kitu nilifanya hakikumpendeza Mungu. Pia kuna kushukuru, kumshukuru Mungu. Nasema shukuruni kwa kila jambo. Nikasema sasa pia kuna kuomba, haja zenu zijulikane na Mungu. Pia kuna kutaja mahitaji, pia kuna ahadi. Unajua wengine wanaomba na hawajui Mungu ameahidi nini kwenye Biblia. Kwa unakuta mtu anaomba tu, unaomba lakini hujui ahadi. Tunapokwenda mbele za Mungu kwa maombi ni kama vile tuko mahakamani. Kuna kesi, unasema Bwana, uliniahidi hivi havijatimizwa, naomba nini kinaendelea? Ndio maana ya maombi. Kwa hiyo lazima ujue haki zako kikatiba ni zipi. Ahadi za Mungu ndio haki zako kikatiba. Pia fundisha kwamba kuna kumsihi.
Yeah.
Wengine wanafikiri maombi tu alafu na starehe. Kumbe Luka 18 Yesu anasema ombeni wala msikate tamaa. Kuna saa inaingia anasema ombeni nanyi mtapewa, alafu tafuteni nanyi mtaona, bisheni na zile ni stage za maombi.
Ishi. Nanyi mtafuta.
Umeomba hujapewa, ingia stage nyingine, gonga mlango. Hujagonga, ingia sasa. Yani kuna stage nyingi za maombi. Sasa wengi wanafikiaga mahali anasema nimeomba nimekata tamaa. Lakini Yesu ndiye aliyesisitiza na akatoa mfano mgumu kweli wa yule mjane ambaye alienda kwa kazi dhalimu, akamwendea endea.
Ndio.
Yesu akasema sasa igeni mfano, ingawa Mungu wenu sio kazi dhalimu, atawapa haki upesi.
Amen.
Basi kuna kingine nilichofundisha ni kwamba amini.
Muhimu sana.
Unapomuomba Mungu amini.
Hey.
Alafu yani kile amini kwamba Mungu anatoa. Alafu pia nikafundisha kwamba shukuru Mungu huku ukitarajia kwamba ataleta.
Amen.
Kuna kutoa shukurani hata kabla hujapata.
Ni kweli.
Maana mwingine anasema nasubiri nitoe shukurani.
Sana Yesu.
Kuna baba mmoja alisema mke wangu akipona tu hii sadaka naiweka kabisa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Sasa mke wake akapata taarifa kutoka kwa Mungu, hiyo sadaka nataka itolewe kabla.
Kabla hujapona.
Sasa mume wake akaja ananiambia, mtumishi, inawezekana kweli? Jibu bado halijatoka, tunasubiri nitoe shukrani. Nikasema inawezekana. Sikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu, maana sadaka ni Mungu anakuongoza. Utii ni bora kuliko sadaka.
Ndio.
Kwa hiyo tii huyo mwenye sadaka anataka nini? Maana kuna watu wanajitolea tu sadaka, lakini hajui kuna sauti ya Mungu inayoongea. Sasa unapoitii sauti ya Mungu, ile sadaka yako inakuwa ni bora kuliko kama Sauli kachukua liagagi lake pale, anasema niliona huyu mnono, sasa nikaona anafaa. Mungu akamwambia, wewe, mimi nilikwambia chinja, wewe umeleta Agagi.
Kila kitu.
Kwa akili zako umeona ni nzuri. Kwa hiyo unaweza ukamshukuru Mungu hata kabla jambo halijatokea. Alafu pia nikafundisha kwamba fanyia kazi, si unamtarajia Mungu. Sasa unaomba kazi, umetulia, tunasema simu ndio ije iite au nini. Ingia, anza kuzunguka zunguka mahali ambapo ofisi wanahitaji kazi na nini. Yaani fanya kitu huku ukitarajia.
Kabisa.
Unaona?
Ni ile kipengele ya tafuteni. Unapo tafuteni.
Tafuteni.
Yaani unaomba, then unatafuta.
Tafuteni.
Sio ukae tu hapo ukisubiri.
Alafu unabisha pia.
Hakiwezi kuja.
Okay. Hii nyingine swali la 5 anasema
Mtumishi samahani. Nimependa hilo hapo pa maombi ya kunyamaza.
Yeah.
Yaani kwenye ile Kutoka 14:14 anasema mimi nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Yeah.
Kuna wakati mambo yanakuwa ni ngumu. Saa zingine hata ukiomba unaona kama vile hautoboi popote.
Unagonga mwamba.
Na sasa kawaida ya wanadamu tumepewa kuongea.
Yeah.
Yani kulalamika kwamba yani mbona ni kama Mungu nimefanya kila kitu, nimeomba, nimebisha, nimetafuta, sijaona. Kitu imekuwa ngumu, yani imesimamia mahali penyewe. Sasa hiyo Biblia inaposema kwenye hiyo Kutoka 14:14, mimi nitawapigania. Musa, waambie wana wa Israeli, mimi nitawapigania nao wanyamaze kimya. Hii ni stage ambayo ni maombi ambayo inajibu kupita yale yote ambayo unaweza ukafikiri.
Na nilipata shuhuda kama watu watatu baada ya kufundisha hilo somo. Watu kama watatu walikuja na majibu ya ajabu sana. Na niliwaambia kwenye kunyamaza kimya sio tu kufunga mdomo. Unaweza ukanyamaza kimya lakini akili zinapiga kelele.
Nje, lakini ndani
Wewe utakoma, unakwenda kufa. Yaani kunyamaza kimya ni kuendelea kumtazama Mungu. Unaendelea uko kwenye shida ngumu, lakini huziwazi zile shida kama vile hazipo. Unaendelea kumtafakari Bwana. Katika kunyamaza kimya kwako kuna majibu makubwa sana huwa yanatokea hapo.
mno mno sana.
Amina. Lakini pia Zaburi 131. Unajua adui mkubwa wa mtu ni nafsi, usipoinyamazisha unapata shida. Mstari wake wa kwanza hadi wa tatu anasema, E Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo yashindayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha nafsi.
Hallelujah. Ndio neno zuri kweli kweli.
Kama mtoto aliyeachishwa
Ndio.
Yeah.
kifuani mwa mamaye. Kuachishwa wote wakati wa kunyonya ilikuwa vita na mama, lakini mama alisema huyu mtoto amekuwa, lazima kumwachisha ale vyakula vingine, kwa sababu nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama.
Yeah. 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 Hakuna. Hiyo. Yeah.
Ndivyo roho yangu ilivyo. Israel, mtarajie Bwana tangu leo na hata milele. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Watu wengi wanaomba, wanafunga na kuomba, lakini wanashindwa kunyamaza kimya.
Yeah.
Yani
Nimeomba, nimekwenda mlimani. Hapo napiga kelele. Katoto najua kanapoachishwa kanaona mama ni mkatili.
Sana sana sana.
Lakini utakuta kametulia tu kana muamini mama kwamba mama ni kweli hii kuniachisha amenikatili, lakini nifanyeje? Ni mama tu. Kwa hiyo ametoa mfano mzuri sana hapo kwamba ya kuituliza nafsi isipige kelele.
Na kuna njia nyingine pia ya kuweza kuituliza nafsi.
ndio.
Umeamua kunyamaza, usiseme, unyamaze, umwachie Mungu. Lakini hizo taarifa zinazokuja kwenye nafsi ni kama vile Yesu alipokuwa mlimani akaambiwa geuza mawe haya. Ni lazima uwe na neno la kusema na hiyo nafsi.
Ndio kabisa.
Daudi akasema, e nafsi yangu tulia ndani yangu, kwa kumaanisha Daudi alielewa kwamba Mungu atafanya, lakini nafsi sasa ndio inamsumbua. So ni vizuri wakati wa utulivu unapambana na hizo.
Yeah.
Imeandikwa, sitaishi kwa mkate tu, si
Yeah.
Bali kwa neno.
ndio?
Yeah.
Kabisa.
Ni sawa, usimjaribu Bwana Mungu wako katika hili. Najua Mungu ana njia ya kufanya huku umetulia. Sasa pambana na hiyo nafsi, kwa sababu ukishindwa na hiyo nafsi, hata huko kunyamaza kwako hakutaleta maana.
Ya.
Yeah.
Amen.
Amina sana.
Basi swali jingine la tano, naomba ufafanuzi Timotheo wa kwanza 5:23. Mtumishi wa Mungu nikupendaye katika kweli ya Kristo. Huyo ana wa daraja mbili. Katoa bomu lake hapo, alafu ananitia moyo hapo. Inasemaje Timotheo wa kwanza 5:23? Asante sana Ana kwa swali lako hilo. Anasema hivi, Timotheo wa kwanza 5:23. Anasema tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako la magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Uzuri tuna askofu hapa. Tumbo lina atumie mvinyo kidogo. Ana hapa anauliza, anataka ufafanuzi wa hilo andiko.
Karibu.
Askofu, sawa sawa. Kutokana na utaalamu, yani kusoma Biblia, nimejifunza mambo fulani.
Ndio. Amen.
Kwanza kisayansi, mimi nimechukua masomo ya chemistry.
Ndio.
Kisayansi nani, au ukisikia mvinyo au divai au pombe, kuna kitu kinaitwa alcohol. Ile alcohol inaitwa kilevi.
Ndio.
Kwa hiyo ili pombe iwe pombe, lazima kile kilevi kiwepo pale ndani.
Kiwepo pale ndani, ndio maana yake.
Kiwepo pale ndani. Sasa wengi hii mvinyo divai imewachanganya sana.
Ni kweli.
Na ukiangalia kwenye Biblia imeandikwa mara 234. Kuna saa Mungu anawapa watu. Ukisoma Mwanzo, ukisoma Mwanzo utaona Isaka alisema abarikiwe akawe na wingi wa nafaka na mvinyo. Mwanzo 27:28. Na Mithali 3:10 anasema yatafurika divai mpya.
Ndio.
Unaona eh? Sasa ukiangalia maana yake halisi, divai, mvinyo au kileo vimetofautiana sana sana, kutokana na stage, hicho kitu kiko stage gani.
Sana sana.
Na ukiangalia madawa mengi tunayomeza, hata hizi Piriton nini nini, ndani yake kuna kiwango cha alcohol, cha kilevi.
Kabisa.
Unaona? Sasa kitaalamu wanajua ni kilevi kipi kitamdhuru mtu, ni kilevi kipi na unakuta kuna dawa kabisa wanakuambia usinywe pombe, masharti yako ya namna hiyo.
Masharti
Sasa katika lugha ya Kiyunani, Kiebrania,
Ndio.
Kiebrania kuna tafsiri kama 11 za divai au mvinyo, lakini Kiswahili chetu kimechanganya tu mvinyo, divai, imewekwa tu pale, lakini huoni kwenye Biblia wamesema pombe.
mvinyo. Ndio.
Ukisikia pombe ujue ni ya kulevya.
Kabisa.
Hawezi wakaandika penye mvinyo wabadilisha, wanasema Yesu akatengeneza pombe kwa sababu juice hii mvinyo inatengenezwa kutokana na nini? Hizi zabibu. Sasa yale ni matunda, ukiyachuja hivi yanakuwa ni juice nzuri kabisa, lakini kuna stage moja wanaita fermentation, yani kuichachusha ili igeuke kuwa kilevi, na inategemea na muda.
Ndio.
Nilikuwa naangalia kama zile Dodoma wine, wanasema wine kadiri inavyozidi kukaa muda mrefu ndio inakuwa kali zaidi. Kwa hiyo wataalamu wa wine wanasema wine nzuri sana iliyokaa muda mrefu sana, zipo kwenye makumbusho, zipo za tangu, ndio kali zaidi. Kwa hiyo kwa Kiebrania kuna mvinyo au divai inayoitwa Tyrosh, ambayo ni fresh grape juice. Ni juice ya kawaida fresh ambayo imetengenezwa na matunda, lakini kuna inaitwa yayin ambayo imechachuka ya kulevya, na zote hizi utazikuta kwenye Biblia.
Fresh. Ni kweli.
Unaona, anapokwenda walikuwa wakulima sana wa zabibu, kwa hiyo juice ndio ilikuwa kinywaji chao kikubwa, lakini ikibadilishwa kugeuzwa kuwa pombe, napo ilikuwa inatoa tafsiri yake. Ukisoma Mithali 23:30 mpaka 32 anaelezea unayo ilivyo nyekundu inavyoingia, lakini ndani yake ina uovu, ina sumu ya fira. Unaona, ndani yake kuna ufisadi. Kwa hiyo lazima watu wajue kutofautisha. Na kuhusiana na kifungu hiki, kitu alichokuwa nakisema pia, divai ilikuwa inatumika kwa matibabu. Unaona, kwa hiyo hapa alikuwa ni kama anamshauri kwa matibabu kwamba atumie hiyo kwa ajili ya matibabu, kama jinsi ambavyo madawa ya hospitalini yanavyotengenezwa kwa Miti mbalimbali kama penicillin ni mti kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo haya matunda pia yalikuwa yanatumika, utakuta hata mafuta ya mtini walikuwa wanatumia kwa ajili ya vidonda na kadhalika. Kwa hiyo hii ni kitu, ushauri wa kawaida ambao hata mchungaji angemwambia mshirika wake kwamba unasumbuliwa na hiki, jaribu chakula fulani kikusaidie.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo elimu ya afya makuhani walikuwa wanayo sana katika kipindi cha Agano la Kale kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini usije ukaanza kunywa pombe kwa sababu ya andiko hili.
Kwamba tumia mvinyo kidogo ukafikiri ni
kiasi, bora usilewe,
Niendelee kunywa au mpe kilevi.
kilevi, kumbe sivyo.
Na tabia mbaya ya kilevi yenye alcohol, wale wanaosema tumia kiasi, kadri unavyotumia kiasi unakuwa addicted, yani inavuta nyingine, inaleta nyingine, mwisho utakuwa mlevi kama walevi wengine. Kwa hiyo pombe usiitumie.
Amen.
Amen.
Amen. Yeah, kuna wengine mpaka kwenye ushirika wanatumia divai za pombe. Ile ni makosa, ile ni pombe. Na unakuta ikibakia wakinywa, mtu analewa kabisa. Unaona? Sasa ndio hatari iliyopo. Yaani ndio maana unakuta makanisa kama hayo kulewa wanaruhusu. Unakuta kanisani wapo wengine ni walevi na ni wazee wa kanisa. Sawa sawa, tunaendelea na swali lingine.
Ndio.
Wanasema nimeota nimepewa noti ya zambarau niweke chumbani kwangu, maana yake nini? Haya, hapo unahitajika uombe upate tafsiri ya ndoto yako.
Amen.
Shalom, naomba kuuliza vikoba vipo katika mpango wa Mungu? Vikoba unavijua mchungaji?
Ndio unaingia.
Vikoba. Vikoba.
Yeah.
Vikoba. Kuna namna ya kukusanya kwao pesa. Tunarudi pale pale tuliposema ongozwa na Roho Mtakatifu.
Kabisa kabisa.
Amani ya Kristo ya mwinda.
Amani ya Kristo. Kila ushirika sio wa kujichanganya. Ukisikia amani, endelea. Shalom, nimeota najifungua na mimi sio mjamzito, maana yake nini? Mara nyingi katika kuombea watu makuta watu hawa wenye jini mahaba, anaota anajifungua, kumbe ni mapepo yanamzalisha kwenye ulimwengu wao.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndoto kama hiyo ni vizuri makini nayo. Wengine ndio anafikiri kwamba akiolewa mtoto atapata, lakini kumbe, lakini kwa ujumla ndoto kama ninavyosema ni vizuri kwenda mbele za Mungu kupata tafsiri yake.
Sawa.
Na pale Caroline tunasema karibu kwenye check up. Unasema Ezekiel 18:2 maana yake nini? Atakutumia atatumia mithali hii katika Israeli kusema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wametiwa ganzi la meno. Hii mithali ina maana gani mchungaji?
Karibu kwa ufafanuzi. Karibu kwa ufafanuzi.
Ezekieli 18:2 anasema safi sana,
Uliza swala maana.
gari la maana. Ezekieli 18 aya, neno linasema, hebu tuanzie moja. Neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake nini? Ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno? Hiyo ni mithali. Ina maana yake ndani yake. Hebu tuendelee mstari wa 3.
Sasa kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, hakula juu ya milima, wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutenga kwake, wala hakudhulumu. Anaendelea kutenda matendo, kusema matendo ambayo yanasababisha hukumu zipite. Hili neno lina maana ya kwamba kuna maovu tunayarisi kutoka kwa wazazi wetu.
Yes.
Baba ametafuna zabibu mbichi, si zinauma, kimtoto gani zinampata?
Ndio.
Naona. Kwa hiyo kuna vitu wanaweza wakavitenda kwenye ukoo vikaendelea urithi. Baba alikuwa mzinzi, anakuja huyu mzinzi, kuna walevi, kuna kaukoo ka walevi kanaendelea. Lakini Mungu hapa tumeona chini yake mstari wa 3 anasema, lakini Mungu anasema roho zote ni za kwake. Hii mithali mnaitumia hivyo, lakini Mungu anabadilisha system kwamba kama mtu akigairi akisema hapana, nimeahirisha, Mungu atamwangalia huyo mtu aliyegairi. Kwa hiyo kwa kizazi tulicho nacho tunasema kwamba kuna roho zinarithi, lakini kwa kumpokea Yesu tuna haki. Tuliona jana juu ya diria haki. Tunayo haki ya kwenda mbele za Mungu kunyamazisha hizo zabibu walizozing'ata wale, ziwaishie wenyewe, sisi tupate kupitia damu ya Yesu. Laana hiyo tunasema ni laana. Laana, Yesu alifanyika laana ili sisi tuwe baraka, tusipatwe na zile laana. Kwa hiyo Mungu hapa anaendelea kufafanua kwamba vinaweza vikaendelea, lakini ukipata ile haki ya Yesu una uwezo wa kuzuia hivyo vitu visiendelee. Mambo yaliyowapata wazazi yasikupate na wewe.
Amen.
Nafikiri kwa ufafanuzi huo jambo limeeleweka.
Kabisa, amina.
Pia anasema inakuwaje mtumishi nikiota ndoto na sahau? Kamuulize Nebukadneza. Hivi ni Nebukadneza yule aliota ndoto akasahau. Kamata watu kila kona, nataka tafsiri, la sivyo naua mtu. Kwa hiyo kama unaona unaota ndoto kweli umeota sahau, fanya juhudi, omba Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu anakuonyesha vitu vya maana, lakini adui anavuruga.
Kabisa, adui anabeba.
Huyu anasema shalom, nitawezaje kuziangusha ngome za ukoo wangu? Eti mzee, unaziangushaje ngome za ukoo?
Ngome za ukoo zinaanguka kabisa.
Zinaanguka. Zinaanguka.
Kwanza neno la Mungu katika Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Cha kwanza, anayetaka kuangusha amwamini Mungu yeye
Amen.
Yes.
kikamilifu. Kwa sababu katika Warumi 8 mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Yeah. Amen.
Huwezi
Amen.
Hallelujah.
kuangusha ngome wakati we hujaokoka, kwa sababu hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
Yeah. Amen.
Hey.
Wakorinto wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya,
Ni nzuri. Amekuwa kiumbe kipya. Ya kale
Ya kale.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
yamepita, anasema sasa ni mapya.
Sasa Namalizia na Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 hadi 5.
Wow. Amen.
Maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu kuangusha, zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome, mawazo na
Kuangusha ngome.
Amen.
kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Safi. Nafikiri ndugu yangu umeishapata mistari ya kutosha kuangusha hizo ngome.
Hallelujah. Sana sana. Ah,
Zinaanguka.
Sasa nikiwa kwenye maombi mara nyingi hatuelewani na mke wangu, ina maana gani?
na wageni.
Hawaelewani na mke wake.
Hawaelewani.
Akiingia tu kwenye maombi, hiyo ndoa ni ya kuiombea sana, maana
Katika Amosi 3:3 watu wawili hawawezi kwenda katika njia moja wasipopatana.
Safi.
Kwa hiyo inabidi kuangalia hiyo shoti inatokea wapi.
Amosi 3:3. Je, kuna mapatano hapo au kuna wageni wamewaingilia?
Kuna wageni wameingia au kuna mwingine anabeba miungu mingine, kwa sababu mwingine usipoomba Mungu hana shida, lakini
Hana shida.
Yeah.
ukishaanza kuomba Mungu
Umeanza shoti
Imeisha.
sasa anapata shoti zinaanza.
zinaanza.
Kwa nini zianze? Shida iko wapi? Kwa hiyo amwombe Mungu.
Kuna mgeni hapo.
Mafunuo sasa. Mtumishi, hivi mtu akinyamaza kuanzia asubuhi hadi jioni kuna shida?
Kunyamaza ni silaha kubwa.
Upo. Ila sasa tatizo, umenyamaza, labda umezila, labda wamekukwaza, mwingine akikwazwa haongei kutwa nzima.
Shida kubwa.
Nako inaonekana kunyamaza, lakini kumbe ndani akili inapiga kelele. Kwa hiyo umenyamaza kivipi? Kinachoendelea ndio hoja.
Ndio hoja.
Uko moyoni unamtafakari. Usione kila aliyeshika shavu ametulia hapa na mtafakari Bwana. Mwingine anatafakari matatizo na mapito yake. Kwa hiyo nategemea umenyamaza namna gani. Uni na shida ya kuona vitu nikiwa katika hali ya usingizi kama wachawi, inaninyima amani. Nini maana yake? Yaani anaona maono ya ajabu ajabu. Kuna mama mmoja alikuwa ananiambia yeye akitembea tu hivi anaona viwatu vidogo vidogo mbele yake. Ikabidi nimuombee macho yake, kuyashika kuomba. Sasa havionekani tena. Kwa hiyo kuna wakati mwingine shetani anakupa macho yake. Ya, kwa hiyo ni vitu vya kuombea macho ya rohoni. Shalom, ubatizo bila mafundisho ni sahihi? Mchungaji yuko hapa.
Asante. Ubatizo bila mafundisho. Ni kweli kwamba ameuliza swali la msingi. Tuna mambo muhimu 6 katika maisha ya wokovu. Kwanza ni toba ya kweli.
Amen.
Pili ni ubatizo.
Hallelujah.
Tatu ni kujazwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Nne ni kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu.
Amen.
La tano ni kumtumikia Mungu. La sita ni kumzalia Mungu matunda, kama Yohana 15:16 inavyosema, si ninyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua nikawaweka, mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa.
Amen. Kaa.
Sasa katika Injili ya Marko 16:16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka.
Yeah.
Pale ambapo mtu anaamini ana haki ya kubatizwa, tunaona towashi, lakini sisi siku zote tuna maisha ya kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hata kama wakati huo hajafundishwa, ni muhimu kwanza tuafahamu kwa nini ubatizo unaleta nini.
Amen.
Kwa Yesu ni kutimiza haki yote. Kwetu tunazika utu ule wa kale.
Tuwe wakali.
Lakini jambo la tatu ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa maana hii kuna yale mambo ya msingi, kwa sababu Biblia inasema aaminie.
Ah.
Aaminie, neno aaminie, si ameamini anabatizwa.
Yeah.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Na huwezi kuamini bila kusikia.
Na huwezi kuamini bila kusikia.
Na kusikia neno la Kristo.
Lazima ni neno la Kristo unalisikia,
Yeah.
Alafu naliamini, then unabatizwa.
Uamini, ubatizwe. Asante.
Yeah, kwa hiyo
Kwa hiyo mafundisho yanaweza kuendelea, anayeuliza ni yapi hajafundishwa, basi na kwa hivyo.
yeah. Kwa hiyo unaweza ukafundishwa kwa kiasi, lakini ukajifunza zaidi.
Lakini mengine ukajifunza zaidi.
Kwa hiyo ila mtu aelewe, maana huwezi kuamini kitu ambacho hujaelekezwa.
Aelewe, lazima afunuliwe. Kabisa. Asante.
Alafu sawa sawa, kuna maswali namna hiyo. Swali langu lipo katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Je, Mfalme Sulemani yale maneno alikuwa anaandika kwa ajili ya mpenzi wake au manake nini? Sielewi nikisoma. Ni nini mchungaji?
Karibu.
Wimbo
Wimbo Ulio Bora.
Wimbo Ulio Bora ni kitabu cha mahusiano kati ya mke na mume, na pia kwa kanisa kina umuhimu kati ya Kristo na kanisa. Ni mahusiano ya namna hiyo.
Ndio.
Kisoma kitabu cha taifa la Israeli, mara nyingi Mungu anawaambia umeenda kwenye ukahaba mke wangu. Kwa hiyo mahusiano ya kumwabudu Mungu yapo kama mke na mume.
Safi.
Hapa anasema shalom, mara nyingi naota nabakwa na vichaa, ina maana gani? Ni mapepo yanakuvamia, shambulia hiyo kitu.
Kabisa.
Na ndoto kama hizo utaweza zinakusababishia matatizo kwenye maisha yako. Huyu anasema naomba nisaidie sehemu iliyoandikwa kuwa Yesu alisema samaki waangalie samaki wakapata hela ya kulipa ushuru. Ya, ni Mathayo 17:27. Samaki alitoa shekeli.
Kalipa kodi.
Naweza kutoa fungu la 10 kwenye hela ya riba? Sawa sawa. Basi ya mapato yoyote ambayo ni ya halali unaweza ukayatolea fungu la 10. Kwa hiyo kama ndio mapato yako unatolea riba, lazima utoe fungu la 10.
Amen.
Basi kwa leo tutaishia hapa. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya na maswali haya ambayo tumeyajibu. Naamini yamekuwa baraka kwako na kwa msikilizaji yeyote.
Amen.
Kumbuka tupo Shalom Fire Online TV.
Amen.
Unaweza ukatufuatilia na Facebook page Shalom Fire Online TV pia. Na namba yetu ya sadaka ni 0743 60 58 79. Narudia 0743 60 58 79. Ukiwa nataka kusapoti huduma hii ya kimishonari unaweza ukatumia namba hiyo. Maombi ni 0765 37 54 32. Wakati wowote ukiwa unahitaji unaweza ukatumia namba hiyo, na maswali ni 0683 44 44 58. Mungu akubariki sana, na nitaomba kwa ajili yako ya kwamba Mungu aendelee kukupa ufahamu na kulielewa neno.
Amen.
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 Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba neema kwa ajili ya watu wako, waendelee kufunuliwa maneno ya kitabu chako, walijue neno lako kwa undani, katika jina lako Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amen.
Amen.
Amen.